Fitness ya Simba bado ipo chini sana.
Fitness tumeiona sio nzuri sana, lakini naamini makocha wameshaona, kocha viungo ameshaona, atafanya kitu ambacho kiko super na naamini tutakuwa vizuri zaidi.
Kwa mara ya kwanza mwalimu anamwamini Awesu anampa ndani ya dakika 90. Tunazungumziaje kiwango chake hii leo?
Eh bwana, mimi najiulizaga maswali mengi leo nashindwa kupata majibu. Yule jamaa anajua mpira, nyinyi wenyewe mmeona soft touch zake unaziona, quality nzuri, ana perform vizuri, safi kabisa. Awesu bonge la mchezaji, ametupa kitu ambacho tunakitaka, tulichokuwa tunakitarajia na kwa tumekipata hicho kwa Awesu.
Mwisho wa siku tunasema pointi tatu muhimu ndio ambazo tumezichukua. Mambo mengine tutaenda kuyarekebisha kadri tulivyokuwa tumeyaona. Nafikiri kocha ameona mapungufu, ataenda kufanyia kazi.
Ilikuwa mechi ngumu kiasi gani dhidi ya Sfaxien?
Ya, ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa na tension, kwa sababu Sfaxien wao na wenyewe ilikuwa kwao ni must win match, kwa sababu wameshapoteza mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo wakaona ni sehemu ya kuanzia tena kujipanga upya kwetu. Kwa hiyo ndio maana unaona ilikuwa ni mechi ambayo ina tension, tactical discipline kwa hali ya juu, kila mtu anamvizia mwenzie. Ya, kwa mwisho wa siku tunasema tunashukuru kwa pointi tatu.
Kwa namna ambavyo Sfaxien walikuwa wanazungumzwa na aina ya mechi ambayo mmekuja kuishuhudia, ulitarajia kuona hichi?
Yes, tulitarajia itakuwa mechi ngumu kwa sababu wao wametoka kupoteza mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo hii ni mechi yao walikuwa wamekuja kujitoa kwa hali na mali. Ndio maana unaona wamekuja mapema sana. Yaani wao walifika hapa kabla sisi ya kufika kutoka Algeria. Walikuwepo hapa. Hii yote kwa maana kwamba walikuwa wameipania hii mechi. Na ndio maana unaona hata ilivyoisha kumetokea na hizi rapsha za hapa na pale, kwa sababu kwao sio matokeo ambao walikuwa wanayapanga kabisa kupata kutoka kwetu.
Mchezo unaofuata wa kundi lenu na wafuata kwao itakuwa mechi ngumu kiasi gani, lakini pia mnajiandaaje mapema kuhakikisha kwamba kule kwao kila kitu kinakuwa sawa ili kupata pengine alama au kupata sare?
Ya, itakuwa mechi ngumu kwa sababu na sisi tukienda kule tunahitaji lazima tupate alama. Kwa hiyo na wao watajipanga at least wenyewe wapate alama za kutosha. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu. Ya, haitakuwa rahisi, itakuwa mechi ngumu.
Mnatakiwa kushinda mechi zote ili muweze kufuzu robo finali. Kiuhalisia inawezekana?
Yes, inawezekana kwa sababu ni mpira, inawezekana. Na wengine of course sio kwamba wanaweza na wenyewe wakashinda mechi zote, na wenyewe wanaweza wakapoteza. Kwa hiyo cha msingi tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kujipanga kwa ajili ya kupata pointi katika hizo mechi zilizosalia.
Kilichofanyika kwa Che Malone leo inaleta taswira kwamba pengine viongozi basi maneno kutoka kwa wachezaji ni kuondoa ile pressure ya mchezo. Tulishuhudia kule Abdulrazak Hamza dhidi ya Constantine akifanya makosa, lakini leo pia kwa Che Malone, unajipangaje kuzungumza nao lakini pia kuweka sawa wachezaji?
Ya, tunalipanga hilo kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji washushe pressure, wasicheze sana na tension. Mwisho wa siku wakajikuta wanafanya makosa kama yale ambayo tumeyaona. Kwa hiyo mwisho wa siku ni swala la kuzungumza nao na mwalimu tutamwambia kwa ajili ya kuweza kulifanyia kazi hilo.